Naitwa Suleiman Bushangama, ni meneja ya biashara kutoka mtandao wa Tigo. Leo hii tupo hapa Tabata kwa ajili ya kuja kumgiftisha mmojawapo ya wateja wetu, Bwana Iyaka, ambaye amejinyakulia shilingi milioni 10. Wiki iliyopita Pastor David aliweza kujipatia milioni 10 kama mshindi wetu wa wiki. Leo hii Bwana Iyaka naye ameweza kuwa mshindi wa shilingi milioni 10 na tumefika hapa katika ofisi yake, sehemu yake ya kazi, sehemu ambayo alikuwepo akiendelea na shughuli zake za kila siku alipopigiwa simu na kutaarifiwa kwamba ni mshindi.
Naitwa Iyaka Seifu Muinga, ni mkazi wa Tabata shule, nafanya kazi ya kuosha magari. Nafikiri kushinda sio miamala, kushinda ni kutumia huduma za Tigo, huduma mbalimbali kama miamala ya Tigo Pesa, kununua salio kwenye Tigo Pesa na kuweka tu vocha za kawaida, vifurushi na kununua luku, vitu kama hivyo kunasababisha mtu anashinda. Matarajio yangu mimi mwenyewe ni kufungua biashara zangu ambazo zilikuwa katika ndoto, ambayo nilikuwa katika mipango yangu na ambazo zilikuwa katika malengo yangu. Ila tu kazi nitafanya kama kawaida, lakini biashara zangu zitakuwa zinaendelea kama kawaida kwa ajili ya kuniongezea kipato.
Ani Ramadhani, naishi Ilala, mtaa Korogwe, namba 12. Ushindi wangu nashukuru sana, nimefurahi sana sana tena sana sana tena, nimefurahi sana tena. Mimi napika chakula mamalishe, nitaongeza mchele, nitanunua mchele na bidhaa ingine ingine.
Naitwa Christina Samson Mgaya. Nakaa Mabibo, naishi Mabibo. Nilijisikia furaha, nilipigiwa jana simu nikiwa kazini. Sila sikuamini, ila nimekuja hapa, nimezidi kuamini. Naamini mshindi yupo. Nilihisi hayo matapeli, lakini walikuja kwa njia tofauti, nikajua kweli ni kweli. Kumsaidia mdogo wangu tu kwa sababu bado ndo yuko shule, ila mimi niko kazini, namsaidia mdogo wangu kuliko nilichokipata, nitamuingizia mdogo wangu kwenye shule.
Kwa jina naitwa Ana Eliudi Makala, jina la tatu. Kwa kweli mimi nakaa sehemu za Magomeni. Huyu dada ameanza kunipigia simu tangu majuzi, lakini sikuwa na imani. Kila akinipigia simu, basi mwanangu anasoma form 5, akaniambia mama nenda, nikamwambia hapana, mimi siwezi kutapeliwa kihivyo. Nikamwambia kwani, nikamtumia message huyu dada, nikamwambia usinisumbue. Akaendelea kunipigia tu mpaka ile jana ananipigia ananiambia, mama mdogo, jaribu kufika Tigo, ukiona kwamba tumekusumbua basi chukua namba yangu nipeleke kokote. Lakini nikaona mimi ni katibu wa ASA, leo nikawa kwenye kikao, akanipigia simu, endapo nikamwomba bosi wangu, bwana naomba nisaini niondoke. Kweli nikasaini nikakimbia. Nafika tunanyanyua simu na yeye ananyanyua simu. Akaniambia ni mimi hapa nakutafuta. Basi tukaonana naye, nikawa kama ni kweli, akaniambia njoo saini, nikasaini. Labda kidogo matumaini yakaanza kuja. Lakini ukweli sikuwa na matumaini. Naomba waendelee kutumia Tigo kama nilivyotumia mimi, endapo Mungu atawajalia na wenyewe wanaweza wakashinda.
Basi promosheni hii ina dhumuni gani? Nia na madhumuni ya Wagiftishe ni kama tunawarudishia wateja wetu. Kipindi hiki kama unavyofahamu cha mwisho wa mwaka ni kipindi cha furaha, ni kipindi cha kutoa, na ni kipindi hiki ambapo sisi kama mtandao wa Tigo tunawagiftisha, tunawapa zawadi wa wateja wetu. Na tunachotakiwa kufanya mteja ni kwamba afanye chochote kile, huduma yoyote kwa kupitia mtandao wetu, iwe ameongeza salio, amepiga simu, ametuma SMS, moja kwa moja anaingia kwenye draw. Awe ametumia huduma ya Tigo Pesa, ameweka salio, amemtumia mtu, moja kwa moja anaingia katika draw. Na ile draw kila siku inatupatia washindi 10 wa shilingi milioni 1 moja. Na kila wiki mtu mmoja mwenye bahati yake anajipatia milioni 10. Lakini mwisho kabisa wa draw, mwisho wa mwaka, funga mwaka kabisa, basi kuna shilingi milioni 50 ambayo mmoja wa wateja wetu sisi wa Tigo ataweza kuondoka nayo. Kwa hiyo wewe kama una line yako ya Tigo, endelea kutumia huduma za mtandao wa Tigo, na Tigo tutaendelea kukugiftisha kipindi hiki chote cha msimu wa sikukuu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.